Mwili wako unasikiaje?
Yeah.
Mwili unasikiaje?
Nausikia tu uko kawaida, ila tu ndo kukojoa nakojoa sana.
Mm.
Mhm.
Hii dawa uliinywa tokea lini?
Ulinipa Jumapili nikaianza Jumatatu.
Kila siku gani?
Jumanne.
Jumatatu ile au hii?
Jumatatu ile, yaani jana wiki.
Ah, jana wiki moja.
Eh,
Tumepata negative. Lakini negative sio safi. Hii dawa itumie mara moja.
ndio.
Kwa hivyo nipigie pigie simu mpaka nitakapokuwepo uje tupime tena.
Jana.
Tuthibitishe hii damu bado ina infection. Lakini negative,
Eh.
lakini bado sijaiamini kutokana na ninavyoiona inavyotembea ilivyo.
Mm.
Kwa hiyo usitumie mara tatu, tumia mara moja.
Mara moja. Sio nitumie tena mara tatu baba ili nisafishe.
Labda ushauri wako, ushauri wangu mimi tumia mara moja.
Sikiza nikwambie baba.
Na ile dawa ni gharama, ile dawa ni 700,000 unajua.
Nina mzigo. Nikwambie kitu baba. Hapa nilipo nina mzigo. Mimi acha tu nikwambie ukweli leo.
Unaupeleka wapi?
Nilikwambia kwamba nilishaachana na mume wa mwanzo. Sasa kuna mtu yupo ananihitaji. Lakini sasa kipengele chake,
Mzigo ndo nini?
yani ndo nakuelekeza, ndo kipengele chake akawa anadai kupima afya. Sasa nikawa siku zote hizi ambazo na kwa sababu alikuwa mbali, nikawa nasema namwambia sasa kwamba nitapima, sina ujasiri wa kupima, ingawa najijua kwamba nikoje. Kwa maana ya kwamba nikasema hivi, ngoja niendelee kutumia dawa ili hata inapofika mai tunaenda kupima, Mungu awe amenisaidia.
Sasa tatizo liko wapi?
Sasa ndo hivyo yani, ndo maana nasema hivi, amekuja na ndo ananiambia siku zote nilikuachia muda ufanye hicho kitu hujafanya. Sasa nakwambia kufikia tarehe 10.
Sasa tatizo liko wapi?
Ndo hicho sasa baba, yani ndo nakuelekeza yani ambapo
Sijaona tatizo. Sasa mimi nimekupa dawa, nafikiri gharama kubwa nimetoa mimi.
Amina baba.
Sawa, nimekusaidia ili upate negative.
Amina.
Sawa. Sasa mimi nakuelekeza ili wewe ufanikiwe.
Ndio.
Nakwambia tumepata hii damu bado ina infection.
Ndio.
Kwa hiyo kwa jinsi ninavyoona
Ndio.
kutumia mara tatu sio kama utaimaliza infection kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ushauri wangu mimi tumia mara moja
Ndio.
ndani ya siku kadhaa. Alafu mkutane mpime tatizo liko wapi.
Mimi nitakuja kwanza kwako baba.
Haina neno, haina neno.
Mm.
Lakini ushauri wangu
Ndio.
wiki moja ulitakiwa utumie, ya nini siku tatu, mara tatu.
Mm.
Alafu nabakia tunatumia mara moja.
Mara moja.
Wewe umetumia wiki mara tatu.
Ndio. Mm.
Si ndio?
Uliniambia niwe natumia saa 2 asubuhi na saa 2 usiku. Mm.
Basi fanya mara moja.
Mara moja. Muda gani niwe nakunywa?
Na asubuhi tu, yani unajua dawa vizuri ni pale unapoamka.
Asubuhi. Mm.
Hujaweka kitu chochote tumboni, kunywa.
Ndio.
Kingine ambacho kinaweza kukusaidia,
Ndio.
maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Yaani nakunywa lita 1 asubuhi na lita 1 jioni saa 12.
Sasa wewe asubuhi chukua vijiko viwili vya limao, weka kwenye maji yale ya lita moja, kunywa asubuhi na kunywa jioni.
Eh. Ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Hiyo muda saa 12 asubuhi na saa 12 jioni.
Kunywa mbili jioni, fanya hivyo.
Ndio.
Hii presha yako ya kupima itakuwa haipo.
Amina.